Swali hili mara nyingi unapolitoa kwa watu na unapowauliza watu maulidi ni nini, jawabu mara nyingi linakuwa maulidi ni bid'a. Ndivyo sivyo? Yani mara nyingi inakuwa ni hivyo. Maulidi ni mtu anakuambia ni bid'a. Maulidi ni nini? Maulidi ni bid'a. Bid'a ni hukumu ya maulidi, sio maulidi ni nini. Kwa hiyo unapoulizwa maulidi ni nini, lazima ujibu maulidi ni kitu kadhaa. Ukiulizwa swali la pili, ni nini hukumu ya maulidi, hapo ndio ujibu useme maulidi ni bid'a au ni sunna. Sasa leo nataka nijibu hili swali, maulidi ni nini? Sikutaka twende tukazame kwenye vitabu vikubwa vikubwa vya lugha, sikutaka twende tukazame kwenye Lisanu la Arab, sikutaka twende tukaangalie vitabu vizito vizito, Munjid, Mujamul Wasit vya lugha ya Kiarabu. Sitaki huko. Nataka tujibu swali hili, maulidi ni nini, kulingana na hali halisi ya sisi tunavyojua. Yaani wewe unaishi Kigogo, ukiulizwa maulidi ni nini, ujibu kulingana na mazingira. Maulidi si tuko nayo sisi, tunaosoma maulidi ni sisi. Kwa hiyo tunapoulizwa maulidi ni nini, lazima tujibu maulidi kulingana tulivyokuwa nayo sisi. Wewe unapoulizwa Wazaramu ni akina nani na unaishi na Wazaramu, Wanyamwezi ni akina nani na unaishi na Wanyamwezi, hakuna sababu ya kurudi kwenye vitabu vya historia kuangalia Wanyamwezi ni akina nani. Tunao Wanyamwezi, Wazaramu tunao. Ni wewe tu kusema Wazaramu ni watu wanaoishi sehemu kadhaa, wenye mila kadhaa, desturi kadhaa. Intaha alkalam. Kwa hivyo na hivyo hivyo, tunapotaka kuyajua maulidi ni nini, turudi kwa watu wa maulidi. Sasa watu wa maulidi, maulidi kwao ni nini? Watu wa maulidi, maulidi kwao ukiangalia ni mikusanyiko, ni mkusanyiko, ni watu wanakusanyika mahala, wakati mwingine watu wengi, wakati mwingine watu wachache. Na watu wale ukikusanyika hapo mahala, kuna mambo wanaoyafanya, mambo yasiyopungua 14 wanayafanya. Hayo ndio maulidi. Mambo hayo wanayoyafanya, wanafungua kikao chao au mkusanyiko wao unafunguliwa ni Suratul Fatiha. Anachaguliwa mzee, anaambiwa mzee, tutilie Fatiha. Jambo la pili inasoma dua. Tatu inasoma tawassul. Ndivyo sivyo ilivyozoeleka huku kwetu mwambao wa Afrika Mashariki, ni tawassul inayojulikana kwa jina la wasilatu shafi. Allahu ya Allahu ya Allahu ya maljaa alqasidi ya ghauthahu. Hii ndiyo tawasuli maarufu. Lakini wakati mwingine vile vile nasoma tawassul ya Ahlul Badri, yani majina ya Ahlul Badri, au kwa lugha nyingine Albadiri. Jambo la nne ni Qur'ani kwa tajwidi, ndivyo sivyo? Jambo la tano ni kupigwa madufu. Hadhara ya maulidi inapigwa na dufu. Jambo la sita ni kumsalimia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ibara nyingine ile inaitwa salatu ala nabi, assalamu alayka zainal anbiyai asalamu. Ni moja ya jambo linalofanywa kwenye maulidi. Jambo la saba, mwenyewe Sheikhul Barzanji akaanza na mlango wa kwanza, abtadiul imlaa bismi dhati alaliya sallallahu alayhi wa alihi mustadirran faidha albarakati ala ma analahu wa aula Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi. Kumswalia Mtume, hilo jambo la saba. Jambo la nane ni kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa sifa nyingi tu kubwa zinazosifiwa. Kasida zile ni kumsifu Mtume, vipokeo ni kumsifu Mtume, ha? Jambo la tisa ni qiyam, kusimama. Kwenye hadhara ya maulidi huwa tukizungumza mazazi ya Mtume pale watu wanasimama. Jambo la 10 ni mawaidha. Anapatikana mtu mmoja katika wanawachuoni, katika mashekhe, katika maulama, anafanyaje? Anawatoa mawaidha. Jambo la 11 ni kucheza. Kwenye maulidi kuna kucheza, watu wanatamayal, ikipigwa nzumari hile, yakipigwa madufu, akisifiwa Mtume, furaha zinajaa kwenye mioyo, mwili unatamayal, unapinduka huku na huku, au kwa ibara nyingine tunapiga goti. Hayo ndio maulidi. Jambo la 12, dua maalumu ya kumalizia maulidi, Allahumma ya basita lyadaini bil atiya, ya Allah, sawa sawa, eh? Jambo la 13, baadhi ya maulidi kwenye ufunguzi wake inasomwa surati Yasin, ndivyo sivyo? Baadhi ya maulidi. Jambo la 14, na hili nimeliangalia vile vile muhimu, baadhi ya maulidi Kabla ya Qur'ani na kabla ya kila kitu kunafanywa khitma, ndivyo sivyo? Warehemu wazee, wakumbuka wazee. Jambo la 15 la mwisho ni jambo zito na muhimu ambalo hilo madaruweshi wanasema kama halipo basi na Mtume hahudhurii kwenye hadhara hiyo. Swala Mtume Muhammad. Jambo gani hilo? Ni walima, chakula, mpunga, mchele. Hili ni jambo la 15. Ni mkusanyiko mkubwa au mdogo ambao watu wake wanafanya mambo 15 au baadhi yake. Sikuliweka zafa wala sikutaja ziara kuzuru makaburi, kwa sababu hayo yote ni utangulizi wa maulidi na wala sio maulidi yenyewe, na ndio maana sikutaja kuzuru makaburi wala sikutaja habari ya zafa.